Hakuna hasira mbaya na hakuna majungu mabaya kama majungu ya mtu masikini ambaye hataki kujishughulisha. Kidugaro, Chakenge, hakuna kata yenye utajiri wa ardhi kuliko hizi kata. Kuna mtu hapa amewapokonya heka zaidi ya 900. Kijiji hiki kina watu zaidi ya 1000. Mbona hamjaandamana kuja ofisi ya mkuu wa wilaya mrudishe ardhi yenu kama kweli mnataka kulima? Kwa nini ardhi ambayo umepatia watu wenye ulemavu tena kwa halali, kwa maandishi, kwa sababu wamefyeka, mnapanga mwanyang'anya heka 50, mnaacha heka 900. Mtu mmoja akatoka huko juu amewapa pesa baadhi yenu, mnamwacha mnamwangalia, ameweka mikuza mpaka kwenye nyumba zenu. Hamuioni? Hamuioni? Na mimi nataka niwaambie, hili sio ombi, ni maelekezo. Sitaki mtu yoyote alete chokochoko kwenye eneo la watu wenye ulemavu. Kama mwenyekiti, chagua moja, cheo, kukaa na watu wanaosabikiana madarari kwenye lile eneo la watu wenye albino. Halmashauri kuu ya kijiji, chagueni mambo mawili, cheo au kukaa kwenye. Siwezi kukaa hapa, walemavu wenzangu wanadhulumiwa na mimi niko hapa, nitakuwa boya. Ule ugomvi sio albino, na mimi sasa mimi si mlemavu. Ehe, sasa na mimi naingia kwenye nongo ya walemavu wenzangu. Mtawanyang'anya eneo lao, mimi nisipokuwa DC wa wilaya ya Kisarawe, niwe nimestaafu, niwe hai, labda niwe nimekufa, hata kama nikiwa wapi nitakuja, hata niwe nimestaafu. Kwa sababu gani? Mliwapa kwa hiari, kwa maandishi. Hilo halina mjadala kuanzia sasa hivi. Uwe unataka uwe utaki, sitaki mtu aguse pale. La pili, ng'ombe zilizoko pale natoa masaa 72 ziondoke, mwenyekiti. Mheshimiwa diwani, wewe ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata, natoa maelekezo kamati ya maendeleo ya kata, kamati ya usalama ya kata, halmashauri kuu ya kijiji, na waachia nauli. Nataka Jumatano mrejesho, yule mfugaji ameondoka pale. Asipoondoka nitarudi hapa, viongozi wote na waondoa kwenye nafasi zenu chini ya mkurugenzi. Simamia haki, simamia ukweli. Elekezo langu la pili, wiki ijayo Mheshimiwa Rais alileta matrekta matatu, naelekeza bwana, wewe umetoka halmashauri, Jumatano matrekta yote yaje hapa yanasafisha lile eneo. Mimi Turi nitawapeni shilingi 500,000 ya mafuta ya kusafisha pale. Ile miti mikubwa isisumbuliwe, tutalisafisha lote heka 100. La pili, mwenyekiti wa kijiji na polisi kata yuko wapi? Naomba nitafutie mgambo ambaye ni mzuri akae mule ndani, mimi nitakuwa namlipa kuanzia Jumatatu. Anayegusa pale ni shosho,